Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati tena tumekutana kwenye nafasi zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tunarudi kwa Rayvanny. Rayvanny bana, licha kuwa yeye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kutajwa sana kwenye tuzo za TMA, lakini pia ameweza kulalamika. Huenda amelalamika kwa sababu amemwona Mbosso amelalamika kwamba Mbosso hajatendewa haki kwa sababu EP yake ya mwaka jana imefanya vizuri sana. Ni EP ambayo imekimbiza kwelikweli, EP ambayo nyimbo nyingi zote zilipokelewa kwa ukubwa sana, zilipokelewa kwa ukubwa sana. Ukiangalia albamu ambayo ilitoka na EP ya Mbosso ilikuwa ni Harmonize. Harmonize aliweza kutoa albamu, lakini pia Mbosso akametoa EP yake. Sasa Mbosso yeye akaweza kulalamika kwamba hawajatenda haki ile EP yake Kani EP, lakini pia ngoma kwa mfano ngoma zake ambazo zilikuwa kwenye EP ile kushindwa kuingia kwenye nyimbo bora za mwaka. Kwa maana yake ni kama vile hawajamtendea haki kabisa, hawajamtendea haki kabisa. Yeye pia Rayvanny ameamua kuja kuandika kwenye page yake ya Instagram akilalamika sio kwamba tuzo kama vile hawafanyi kitu ambacho ni cha haki. Rayvanny ukiangalia hapo kwenye mwanamuziki bora kiume yupo, ametajwa, lakini pia Rayvanny ametajwa tena kwenye wimbo bora wa mwaka, wimbo wake ambao mwamba huyu hapa kaweza kutajwa. Lakini pia Rayvanny namuona kwenye video bora ya mwaka ya mwanamuziki, video bora ya mwanamuziki wa mwaka ametajwa na wimbo wake wa Tekelo. Rayvanny huyo. Kwa maana yake Rayvanny mpaka sasa namuona kwenye vipengele kama vitatu akiwa ametajwa. Lakini pia namuona hapa Rayvanny, okay, Rayvanny hapa yupo. Rayvanny naona kwenye vipengele vitatu Rayvanny kaweza kutajwa. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram naye pia ameamua kuandika malalamiko yake kwamba tuzo hizi jamani, sawa tunajivunia, lakini sasa sio nilichokitegemea yeye kwa upande wake. Yaani kwa upande wake Rayvanny alitegemea kuweza kutajwa kwenye tuzo nyingi. Sasa kwamba sawa tunajivunia sana, we proud kuwa na tuzo TMA tunajivunia sana kwa sababu mnasupport muziki wetu, lakini hiki sio nilichokitegemea. I'm so disappointed sana. Kwamba mimi bana, of course mnafanya vizuri, mnaweza kuandaa, mmeandaa tuzo na sisi mnaheshimisha muziki wetu wa Tanzania, lakini sometimes kuna vitu ambavyo mnavifanya ambavyo kiukweli kwa upande wetu kama wasanii mnatu disappoint. Mnafanya vitu ambavyo vilikuwa ni nje ya matakwa yetu, ni nje ya plani zetu, kama tukafikiria kwamba mimi nitaingia kwenye labda category 6, 7, 8, lakini mwisho wa siku unakuja kuonekana kwenye category 1 au 2. Rayvanny kaonekana kwenye category kama 3, lakini Mbosso yeye kaonekana kwenye category 1, ndio maana akalalamika. Kwa hiyo na yeye Rayvanny kaamua kuunga mkono akilalamika kitu ambacho kimeweza kufanyika na waandaaji wa tuzo za TMA, Tanzania Music Awards. Baba Levo pia akaja akasupport hapa baada ya Rayvanny kuwa amelalamika kwamba of course TMA we proud of you, kwamba mna support muziki, lakini hiki si kitu ambacho nilitegemea. Baba Levo asema kama ni kweli mdogo wangu Rayvanny. Baba Levo asema kama ni kweli mdogo wangu Rayvanny, ila Mungu atakusaidia. Umefanya kazi sana mwaka 2022, ila kuna tatizo kubwa sana kwenye sanaa yetu ya Tanzania. Huyo ni Baba Levo akimuunga mkono Mwamba. So kwamba yes of course umefanya kazi kubwa sana, lakini sasa kuna shida kidogo, kuna changamoto sana kwa uandaaji wa tuzo hizi hapa Tanzania. Sio kwamba Tanzania bado sana, wakiacha unafiki kwenye mambo ya msingi na kuondoa utimu, sanaa itafika mbali sana. Viongozi wenyewe wanataka Wasafi ife badala waweke kipaumbele kusapoti mziki, lakini wao wanaendekeza unafiki, ushamba na uchawi pia. Wasemela bongo nyoso sana mpaka hamjarala. Wasema sio mna Wasema Mshedede mbona hayupo? Tatizo ni nini? Vipengele vingi mbona Kani sijamuona? Hivi kuna nyimbo gani iliyohiti kushinda Mitungi ya kwake Mbosso? Mbona sometimes tunafanya mambo ya unafiki sana kwa kweli. Yaani kikweli mimi nasema muziki wa Tanzania bado sana. Wasema nahisi au anafikiria tuzo zinalenga kuandaa watu fulani kuwa washindi na si vinginevyo. Acha vyote na acha watu wengine. Kwa mfano Jay Melody amekosaje kuwa msanii bora wa kiume wa mwaka? Jay Melody haonekani. Kwa nini?
Wasema ndio maana Diamond alijitoa kwenye tuzo za kijinga kama hizi. Wasema mwana hip hop bora Akala Jeremiah, alafu Young Lunya hayupo. Hizi tuzo zimekaa kisiasa, yani Shilole mwanamuziki bora wa kike, akina Sarafina hawapo. This is not serious. This is too fun. Wasema kwani ninyi VGWCB msipowekwa juu mnaonaga mmeonewa, wakati kina Jay Melody, Harmonize, Marioo wanatoa hits kuliko nyie. Lakini Harmonize katajwa sana kwenye vipengele tofauti tofauti. Marioo pia katajwa. Basi kwamba pole my King Chui, tupo na wewe kwenye mziki, asante kwa kuwa tena karibu na Rayvanny. Wasema Mama Amina mbona haipo na inatamba sana. Wasema acheni dash dash, hata Amerika ina wasanii wengi, lakini inapokuja kwenye swala la tuzo mbona hawapei wote au na washinda wote? Punguzeni pressure vijana. Suni yanakuja na tuzo zangu kila mwaka, watakuwa wanapata wasanii kutoka WCB tu. Nisipompa WCB mniite mbwa. Okay. Unasema kwamba BT mchongo hawa, acha wapite Rayvanny, una tuzo kubwa zaidi ya hiyo. Hawa tuzo zao ni za kwao tu na washindi wao tayari, sioni kama kuna sababu ya kuumiza kichwa. Cause inawezekana fani yao ni kilimo bora, lakini wapo kwenye mziki. Mtu anayejua mziki mzuri hawezi kufanya hivyo, na hii inarudisha nyuma wasanii wetu cause wanaangalia hizo tuzo sio Tanzania pekee, ni watu na wasanii wakubwa wa nje. Wasema mwenye alichukua categories wenye wali wasema mbona wewe hulalamiki kipengele cha chawa bora wa mwaka? Wasema ulitaka tuzo zote upewe wewe Rayvanny, emu acha basi, umepewa, umetajwa kwenye category tatu. Sasa unalalamika nini kwa mfano? Wasema yani nyie kila wakati ni kulalamika tu, na mnadhani nyie ndio mnastahili kushindanishwa tu na kushinda tuzo zote kuliko wasanii wengine. Acheni lawama basi. Kwa sababu binafsi namkubali Kiba, but the Kwatile na Sali hakustahili kuwepo kwenye kategori yoyote. Unasema kwamba nice, kweli kabisa Baba Levo. Mwamba kapiga kazi mwaka 2022 lakini ndio hivyo kwenye kategori hajawekwa. Wasema sasa shida ni nini aisee? Wasema kuleni daku kwanza, akili kae sawa. Chui wewe ni mkubwa sana. Kwa sasa to be disappointed lazima. Ila sisi huku Mwanza sauti chuoni hatukushabikii tu bali tunakuheshimu sana. We love you Rayvanny. Wasema hawa wanataka kumwiga kaka yao Diamond, wanataka nao pia wajitoe. Wasema Tanzania tuna nini mpaka tuzo mnaweka kibaguzi? Mimi sijapenda EP ya The Khan kutokuwepo hapo, alafu mnaweka albamu ya Harmonize hivi. Mnajua mawe ya The Khan hiti kama zote over. Diamond Platnumz kwa kuzikataa tuzo za Tanzania alifanya kitu kikubwa sana na cha maana, kwa sababu ni unafiki mtupu. Mimi naona ni bora hizi tuzo zifutwe tu zisiwepo tena.